Hii ni Tan Business ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kutoa mafunzo mbalimbali kuhusu ujasiriamali na mambo ya biashara kwa ujumla. Ni matumaini yetu kuwa tutakuwa tumekusaidia kupata ufumbuzi kuhusiana na changamoto mbalimbali anazokutana nazo mjasiriamali. Karibu. Halo, karibu kwenye video show yangu inayohusu utengenezaji wa business plan, hii ikiwa ni sehemu ya tatu inayohusu ushindani wa biashara. Mimi naitwa Ali Mwambola, mkurugenzi wa Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Ni matumaini yangu kuwa nitakuwa nimekusaidia kukupa mwanga kuhusu utengenezaji wa business plan. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni yako kuhusu kile kinachoongelewa kwenye hii video. Mwisho wa video pia nitakufahamisha jinsi ya kuwasiliana nami kuhusiana na maswali mbalimbali yanayohusu hii video. Kwenye video yangu iliyotangulia nilisema kuwa business plan imegawanyika katika sehemu kuu saba. Moja ya sehemu hizo ni uchambuzi wa ushindani, yani competition analysis. Kufahamu ushindani wa biashara ni muhimu kama vile utakavyokuwa kufahamu bidhaa zako na wateja wako. Uchambuzi mzuri wa ushindani unasaidia kufahamu ilivyo biashara kulinganishwa na wapinzani wako. Hii itakufanya uweze kupata mbinu za kuwazidi wapinzani wako katika biashara. Pia itakufanya utafakari jinsi ya kupata wateja na unavyoweza kupoteza wateja pia. Sasa basi, uchambuzi wa ushindani unaanza kwa kuchambua mambo makuu manne ambayo ni kama ifuatavyo. Namba 1, uwezo wako kibiashara. Hakikisha kuwa unaongoza katika biashara. Tafakari kuhusu kitu chenye mvuto kwa wateja kwenye bidhaa zako, kwenye bidhaa yako. Pia tafakari kuhusu sababu za wateja kuipenda hiyo bidhaa yako. Na vile vile tafakari kuhusu kile kitu unawapa wateja ambacho kinawavutia. Namba 2, fursa zilizopo za biashara. Fursa zinazoongelewa ni zile zinazosaidia kukuza biashara. Tafakari kama washindani wako wamezubaa, kwa hiyo uko tayari kuchukua hizo fursa na kuzitumia. Maeneo ya fursa yako matatu. Kwanza, eneo ambalo upinzani ni hafifu. Namba 2, upanuzi wa biashara kutosheleza matakwa ya wateja. Na ya tatu ni soko jipya ambalo halijashughulikiwa. Namba 4, mapungufu yako kibiashara. Fanya uchambuzi kuhusu mapungufu yako kibiashara. Hii haina maana kuwa huna uwezo wa kufanya biashara, ila kila biashara ina mapungufu, hasa kuhusu biashara mpya. Lengo lako hapa sio kudharau mapungufu yako. Muhimu hapa ni kutengeneza mfumo wa kupunguza mapungufu yako. Namba 4 na ambayo ni ya mwisho ni tishio katika biashara. Mara nyingi unapoanza biashara, wapinzani wako ndio watakuwa wa kwanza kukupa tishio. Pia unaweza kupata tishio kuhusiana na sheria au kanuni mbalimbali za serikali. Kila biashara haikosi tishio. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwa kukabiliana na tishio. Muhimu hapa ni kutengeneza mfumo wa kupunguza athari za tishio. Sasa basi, siri ya mafanikio katika ushindani ni kuhakikisha unapunguza makali ya tishio na kurekebisha mapungufu yako katika biashara. Kwa upande mwingine, unatakiwa uwe mwepesi kudaka fursa zinapojitokeza na kutumia uwezo wako kibiashara kukabiliana na tishio au mapungufu yanayojitokeza. Naomba usubscribe huduma yangu ili usipitwe na video zangu zinazotoka kila wiki. Vile vile nakaribisha maoni kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Kama unahitaji maelezo zaidi kuhusu mambo yaliyomo kwenye video hii, niandikie email kupitia address ambayo imeonyeshwa mwisho wa video hii. Asante kwa kunisikiliza.